Habari yako dada?
Nzuri, nzuri, nzuri.
Za huko ulikotoka.
Njema tu, salama.
Maana ulivyoniambia unakuja. Sasa mimi bwana, kabla hujafika hapa nikaa namwambia Treza, tuna dada anaitwa Anet. Lakini sasa huyu Anet ni coach wa muziki, ni dancer na anapiga vyombo vingi sana. Kwa hiyo Treza akili yake akawa anajua unakuja na madrums, unakuja na mavinanda, unakuja na manini. Na mimi mwenyewe nilipotoka nika expect hivyo hivyo.
Ni show.
Ndio maana nikakwambia sasa mbona sielewi.
Hapo umesahau kimoja.
Kimoja ni
Mwimbaji.
mwimbaji. Na mwimbaji pia.
Yeah. Ehe.
Basi nikaa najua sasa unakuja na full package. Ukaniambia kuna kitu nimekibeba. Hicho kitu gani?
Ukazani kipochi.
Nikajua kipochi. Kweli? Nimejua umebeba kipochi. Sasa nashangaa.
Mbona akaja mwenyewe?
Mbona amekuja mwenyewe na kipochi chake? Nikajua ni kipochi cha asili. Kumbe sio.
Alafu watu wengi sana nadhani hii inaitwa karimba au limba, ni moja ya instrument zinazotumika katika makabila 120 ya hapa Tanzania.
Haki ya Mungu.
Unajua kwamba Tanzania tuna makabila yanayojulikana 120, na kabila ambayo inaongoza kwa kutumia instrument ni Wagogo. Mimi si Mgogo, ila kama mtakuwa mnafuatilia sana ngoma za utamaduni, ukikumbuka Radio Tanzania ilikuwa Taifa Habari ikianza kuna ngoma fulani zinapigwa.
Okay. Uh-huh.
Kuna mzee mmoja anaitwa Zawose. Huyo mzee ni maarufu sana wa kupiga ngoma na nyimbo za asili. Kwa hiyo wajukuu zake ni marafiki zangu mno, ndo walinifundisha kupiga zeze na hii karimba. Nilitaka nibebe zeze, nilitaka nibebe violin, nilitaka nibebe, lakini
Mambo yakawa mengi kidogo.
mambo kama mambo dada.
Mambo yakawa mambo.
Nikasema hapa naweza nikafikisha kule, lakini nyuzi zikawa zimelegea, tukaanza kuanza kutune eka eka.
Ikae kae.
Kwa hiyo nikabeba kitu ambacho rahisi, ambacho kiko tuned already, ambacho naweza nikaplay kitu chochote kile.
Okay.
Yes, lakini si tu kwamba naimba Afrofusion, ninapenda kufuse mziki wa kisasa na mziki wa asili kwa sababu ninaamini makabila yote Tanzania tuna utajiri mkubwa wa mziki na ala zenye utamu mzuri sana katika mziki. Tukitumia tuna transform kabisa mziki wetu. Mfano kama Nigeria wametumia tu makabila mawili, lakini angalia mziki wao unavyoenda.
Unapoenda kweli.
Yes, so hata sisi tukiamua tunafanya kwa sababu tuna makabila mengi. Yeah.
Ulianzia wapi muziki? Yaani ulianzaanzaje mpaka ukaja kuwa kocha? Kwa sababu mimi aliyenipa pia aliyeniunganisha na wewe ni fundi wa kuimba. Kwa hiyo sasa kama yeye alifundishwa na wewe, yani napata picha ukoje sasa? Ulianzia wapi?
Nilianzia mdogo sana, honestly nisiseme uongo. Mimi nilikuwa naishi Chang'ombe, maduka mawili na bibi yangu.
Dar es Salaam huko.
Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amina.
Nikaa najifunza muziki kwa sababu iko kwenye damu yetu, lakini pia babangu Rasino Nganyagwa ni mwanamuziki wa reggae wa kipindi hicho ambaye alikuwa anavuma sana. Nakumbuka when I was young alikuwa akija na Mr.
Okay.
Sugu mheshimiwa kufanya, walikuwa wanafanya mambo yao muziki nini. Nilikuwa na tabia ya kuchungulia. So kwa sababu napenda ikae inaingia kwenye damu na mimi nafanya. Bibi alikuwa mkali kwa sababu aliamini muziki ni uhuni, kwa alikuwa anamwambia mwanae sitaki hayo mambo ili. Kwa hiyo mimi nikanajificha. Matokeo yake nikilipiwa tuition, nitoke saa 8 shule niende tuition, namwambia mdogo wangu sasa sikiliza, pale kwenye kona ya geti kuingia nyumbani saa 12:30 nisubirie pale, mimi naenda kanisani kwenye muziki. Kwa sababu kwa kuna mwalimu wa muziki. Kwa hiyo mimi naenda kule. Mwisho wa siku mwalimu wa tuition akanichoma. Lakini sikuacha, nikasema bora mmejua.
Kwa bibi sasa, akachoma kwa bibi.
Kwa hiyo nikawa nachapa narudia, nachapa narudia, hivyo hivyo.
Kwa kila ukipigwa kisha unaenda tena unaimba.
Narudi. Yaani ndo munkali umezidi. Ona sijui nilikuwa na roho ya aina gani.
Yaani walikuwa kama wanakuchoma sindano kwa kuchanganya akili. Unajua ile mtu akichoma sindano kuchanganyikiwa akili.
Kabisa. Yeah.
Tukaishia wapi?
Ya tukaenda nikakutana na Richard Mangustino, mwalimu wa THT.
Okay.
Akawa ananifundisha, nikaenda nikasema mimi nataka niwe zaidi. Nikaa nikimwangalia Angelique Kidjo, nikimwangalia Michael Jackson, nikimwangalia Papa Wemba, nikimwangalia Khadja Nin. I say, nikasema I want to be like them and may I combine them together and then nitokee mimi.
Okay.
So nilikuwa na hizo ndoto kubwa. Kwa hiyo nikawa hata nikipewa zawadi, mfano mimi ni Mkristo, nilipokea komunio, nikapewa zawadi ya dhahabu. Uwezi amini, nilienda kuziuza. Nilienda kuziuza kwa Sonara nikiwa darasa la 6.
Isili ndo naitwa leo.
Ehe.
Nilienda kuziuza kwa Sonara, nikaenda kujifunza kwa mwalimu wa muziki kutoka Norway anaitwa Anuk.
Mm. Mm.
Alikuwa anafundishaga muziki pale Don Bosco.
Mm.
Kwa nisa mimi nikienda pale naona wenzangu wanalipa watoto wa kishua.
Ehe.
Roho inaniuma, kwa nini watoto wa kishua walipe, mimi nina kitu gani cha kutoa? Kwa hiyo nikajikuta ile zawadi mimi niliuza gramu 12 niliuza.
Enzi hizo.
Nikajifunze kuimba.
Ehe.
Ambavyo vitu nilivyojifunza mpaka leo vinanisaidia na vinasaidia wengine.
Vinaishi. Mm. Na nyimbo gani hasa ambazo wewe unaimba zaidi? Mbali na hizo ulizoniambia, na namna gani uliweza kujifunza kupiga hivyo vyombo tofauti kama zeze, sijui violin, sijui nini.
Yeah. Violinist ile unaweka kwenye bega.
Unaweka kwenye bega.
Actually nilivyoendelea hapo nilienda boarding, nikaa naimba, lakini nirudi nikaingia kanisani. Nikaa najifunza sana kanisani, afu nikaa sana nafanya sana back vocal kwa wasanii wa gospel. Lakini baadaye nikaona kule inakuwa huduma sana, mtumishi, huduma, mtumishi, afu siongezeki.
Mm. Kwa ukaona sasa mambo ya mtumishi.
Umeona? Nika switch.
Ukaona uelewi.
Nikaa na rafiki yangu mmoja anapiga sana kinanda, anapiga vyombo vyote vya muziki hadi sax.
Mm, mm.
Wasanii wanamchukuaga sana, anakuaga ni MD. Siwezi kumtaja kwa sababu ya sababu za kikanisa na mlinda.
Okay. Mm, mm.
Lakini ni mtu ambaye hata wewe unamjua.
Okay, sawa.
Yes. Nitakwambia behind the mic.
Sawa.
So yeye akaniunganisha, akaniambia Neto, unajua wewe ni fedha inayotembea.
Mhm. Mhm.
Wewe ni kipaji ambacho kinatembea, ambacho watu wengi wakiona kuna vitu vitabadilika kwenye maisha yao.
Mm. Mm.
So akaniconnect na Damian So.
Okay.
Hapo ndo nikaanza safari yangu ya kuwa back vocal.
Mhm.
Na nilitaka kuwa back vocal kwa sababu nilikuwa nataka nijifunze.
Okay.
Niliamini kuna zaidi, yani kuna vitu zaidi nyuma ya yule mtu anayesimama pale mbele na kuimba.
Mm.
Kuna zaidi ya sauti nzuri. Cha kwanza kuna bond between musicians.
Mm. Mhm.
Unaona, ukiwa mwimbaji hawezi kusimama.
Mm.
Yaani mimi na sauti yangu naweza nikaimba, lakini kama hakuna musician wapigaji nyuma ni kazi bure.
Mm. Mm. Wa nyuma Okay.
Hakuna combination ya management or whatever inachoendelea ni kazi bure.
Mm.
Lazima uwe na connection, kwa sababu unaweza ukaimba afu hauna connection za marketing kutoka, lakini kuna watu wanazo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa mimi nikaa nataka nijifunze hizo elimu kiasi cha kwamba hakuna darasa la kutoa hizo elimu, tunajua.
Okay. Mm. Okay.
Kwa hiyo nafanya na Damian, nikabahatika kufanya na baadhi ya wasanii hata wengine wakubwa hapa nchini.
Mm.
Kwa hiyo ndo mpaka sasa hivi safari yangu nifanya na Damian, nifanya na Darasa, nifanya na Diamond, nifanya na mbona nasahau Carola Kinasha.
Mm. Mm. Okay.
Yes, nimefanya na wengi. Mbosso nifanya na nyimbo zake.
Okay.
Rayvanny ile nyimbo ya aya ya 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 aya ya ya bora ni enjoy kwa Masava, Shu.
Mm. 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 Ah, okay. Okay. Mhm. Sasa ukitaka kuwa mwanamuziki kama mimi hapa, manake na mimi sijioni kwenye kuimba, lakini nasema nataka kujifunza.
Yes, yes.
Sina kipaji cha kuimba, lakini nataka kujifunza kuimba.
Unaweza ukaimba.
Natumia njia gani? Unanifundisha kupitia njia gani ambazo nitapita na mwisho wa siku nitaweza kuimba? Maana sijui sauti yangu kama ni ya kwanza, sijui sauti yangu kama ni ya tano.
Cha kwanza, samahani. Cha kwanza, as long you can speak, you can sing.
Mhm.
Japo tunatofautiana level kutokana na range za sauti ambavyo Mungu ametumba.
Okay. Mhm. Mhm.
Kwa namna unavyoongea wewe ni soprano.
Mhm.
Soprano ni wale watu wenye sauti za juu ambao mara nyingi wadada wanaweza kuwekwa wa kwanza au ya tatu.
Okay. Mhm. Mhm.
Watanzania wanakwambia sauti ya kwanza, pili, ya tatu, lakini zina majina yake.
Mm.
Sasa kwa sauti yako wewe unaimba soprano kabisa, nimekusikia.
Mhm. Ni soprano, soprano.
Kwa mimi ninavyoongea, mimi ni alto na baritone.
Mm.
Japo naweza nikawa soprano nikaimba kwa sababu nijitrain kuimba high note au sauti za juu.
Okay. Mm.
Lakini mimi ukiniweka kwenye sauti ya pili naimba vizuri sana kwa sababu ndipo nilipo kwenye zone yangu.
Mm. Mm.
So nasikia hata ninavyozungumza.
Hey, vocal ya.
Yeah.
Kwa mimi ni ya kwanza na ya tatu.
Wewe ni the ooh. Yes.
Nitajifunza. Hebu tupe vionjo kwanza, alafu tuendelee sasa, tuanze kupiga hicho chombo chetu.
Okay. Nile tu kapela, si ndio?
Tuimbe kwanza kapela, alafu tutapiga hiyo.
Yeah, haina shida. I keep on falling in out of love with you. Sometimes I love you, sometimes you make me blue. Sometimes I feel good, at times I feel used. Loving you, darling, Makes me so confused. I keep on falling in and out of love with you. I never love someone whether I love you. Yes.
Treza, una lipi la kusema? Kwa sababu niliona umekaa hivi. Hebu njoo hapa. Dada, una sauti.
Asante. Asante.
Mama ni radi.
Inabidi nimfuate niende mazoezi. Inabidi niende nipewe mazoezi pia.
Yani una sauti.
Asante. Nashukuru Mungu kwa kweli.
Na nyimbo gani nyingine ambayo ina panda pale? Shuka nipigie kama mashup 2 3 hapa.
I have nothing Whitney Houston.
Twende.
Tutaanza moja moja.
Tunanipigia mashup unaniunganishia hapa kama 2 3. Sisi tunataka burudani.
Still acapella, he can put a beat.
Twende na kapela alafu tutakuja na hii.
Aya, sawa.
1 2 3 tuna test mitambo.
Share my love, take me for what I am, 'cause I'll never change all my colors for you. I don't really need to look very much farther. I don't wanna have to go where you don't follow. I won't hold it back again. This passion inside can run for myself. There's nowhere to hide. Well, don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Master, imagine you there. Don't walk away from me. I have nothing, nothing, nothing. Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Master, imagine you are there. Don't walk away from me. Oh, don't walk away from me, baby. Don't you dare walk away from me. No, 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 no. I have nothing, nothing, nothing.
Uliolewa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 19 kwenda 20, but now I'm not in a marriage cause nilipopata ufahamu and nilikuwa nimepewa mtu ambaye alinizidi miaka mingi kidogo, kwa kana sitofahamu za hapa na pale. I don't want to talk bad about someone. Hiyo nitaiweka pembeni cause at the end of the day ni mzazi mwenzangu na nimebahatika kupata watoto wawili.
Mlipata watoto ukiwa naye.
Yes. So for now tunalea tu watoto. Yes, tunalea tu watoto kwamba mwezi huu mpaka mwezi huu atakaa kwa baba, mwezi likizo anakuja kwa mama, au likizo hiyo ataenda kwa baba. So that's how tunafanya co-parenting. Unaona, kwa sababu pia na kazi zangu mimi nasafiri sana nchi za nje. Nimetoka juzi tu kutoka nchi za nje Jumanne iliyopita ile. Kwa hiyo mara nyingi yeye anakaa na watoto au naye akisafiri, na maana naye anasafiri, mimi nakaa na watoto. Kwa tunafanya hivyo, tunafanya co-parenting. Yeye ana mahusiano yake huko saizi, ana mke na watu wengine. Lakini mimi for now I choose to be single. I choose to be single for now kwa sababu I want to build myself. Nataka kujijenga. Inaaminika kwamba kabisa mtoto wa kike ni mtu ambaye, kwa mtazamo wangu, naona kwa namna ambavyo mtoto wa kike alivyowekwa ni mtoto ambaye analelewa kwa wazazi mpaka akifika umri fulani analelewa na mume. Lakini kwa sasa hivi watoto wa kike sasa hivi ni kama akili zetu zimeinuka kwamba okay, yes, tunajilea wenyewe, lakini pia tunalea wazazi, tunalea ndugu, tunalea Majirani, tunalea hivyo.
Tunajilea wenyewe. Kila kitu.
Kwa mtu sasa unapiga hesabu like mimi nikikaa tu nikibweteka nisubirie, na wakati kuna vitu vingine vingi na vitaka mimi kama mimi, kunakuwa na limitation kwa sababu nimeshazoea kunyosha mkono kukinga, unaona?
Kupewa.
Lakini kama nikisema okay, nitafute mimi kama mimi, kunakuwa hakuna limit kwa sababu you are free to use your money au to use finance yako, mafanikio yako katika kufanya vitu ambavyo unaona wewe vina faida kwa ajili yako na kwa ajili ya jamii. Kwa sasa hivi ninataka nijiinue kwenye mziki na kwenye madarasa yangu ya mziki, ndio maana hata najisajili, nafanya nini, nafanya nini ili niweze kutanuka, kwa sababu natamani miaka 5 ijayo Tanzania, Afrika Mashariki, wakitaja vyuo vikubwa vya mziki, isiwepo tu Tasuba, iwepo African Music Academy, ikiwemo katika vyuo 5 vya mziki ambavyo basic kabisa vinatoa na vyeti, stashahada, shahada, yani watu wanamuziki kabisa, sio tu wa madaktari wanasoma, yani hadi mziki mtu kwamba sawa nina kipaji lakini knowledge ni lazima. Unajua kuna uzuri sana ukiwa unaimba unaelewa kitu, mfano kwa mfano Beyonce. Unaona yule dada anabadilika. Album yake, let's say album yake ya Black is King. Ameimba katika low range tu, ameimba low range, ameimba baritones kwa sababu anajua mziki, hajichoshi. Kwa kiamua hii sasa hivi watu wana vibe hili, ngoja niwainue. Unaona hii watu wana vibe ya rock.
Anawainua.
Aya, kama ile iliyopita ya country, watu sasa wana vibe yani country, kwa sababu anachagua specific kitu na kinatoka. Kwa sababu gani? Anaelewa anachokifanya, hatangi tangi. Kwa na mimi nataka niwe hivyo.
Na ndio maana umeamua kuchagua kuwa single mother.
Yes.
Umeachana na mzazi mwenzako kwa muda gani?
Miaka kama 7 hivi.
Hiyo miaka 7 yote hukuwa na mtu?
Of course nilikuwa na marafiki lakini sikuwa na mtu specific. How? Naomba nijicorrect. Sio kwamba niliingia kwenye mahusiano, sio kwamba nilikuwa na danki danki. Hapana. Masuala ya mahusiano is very spiritual. Umi is very spiritual. Ukisema uingie kichwa kichwa, mtu anakuja na energy zake.
Okay.
Wewe una energy yako. Mfano kama mimi ni mtu ambaye napenda kusali. Ni mtu ambaye nasema napenda kujitakasa. Unaona? Seksi, mahusiano ni kifungo au ni agano. Umi anakuja mtu kwao wana maagano ya umaskini, achana na umaskini, anatupiwa makombola ya kukosa kila siku. Hujai kudate, unakuwa na mtu kabla ulikuwa na baraka zako na neema zako, afu una date na mtu tu, unaambiwa Crown, Umi, tunakuomba usimame kwa muda kazi.
Mambo ni yanaharibika basi bila sababu.
Unaelewa? Watu wanakuchukia ghafla, uonekani ghafla. Wewe unaanza kusema kuna mtu kanitupia kitu, nimemwasi Mungu.
Nimefanyaje?
Kumbe hapana, uli intimate na mtu alafu hujafanya spiritual birth.
Yule mtu ule naye. Okay. Okay.
Umeenda, umeendelea, umekusanya vya kukusanya, umebeba.
Okay.
Sijui naelewa. Kwa mimi I am very picky. I am very picky. I am very very picky. Kwa sababu nalinda energy yangu, nilishaipoteza.
Okay.
Nishaipoteza. Unaona, nilipoteza na iliniwia ngumu sana mpaka kurejesha.
Kuirudisha.
Unakosa kibali Umi. Kibali, unajua unaweza ukawa una uwezo mkubwa wa kufanya kitu, lakini ukikosa kibali mbele za macho ya watu ambao wamewekwa na Mungu, mzee, uta struggle wewe utoki, utauza maandazi wewe hayatoki, utauza hata pipi, yani utafanya kila kitu kitoki.
Wamekuzunguka. Na kuelewa ani tunachokiongea.
Kwa hiyo mimi nikasema ni bora
Nikae mwenyewe.
nikae mwenyewe kwa kipindi fulani, lakini for now I am happy kwanza, kwa sababu kwanza kipindi kile nilikuwa katika majeraha. Wewe mtu haujapanga kuachana na mtu, sijui unaelewa, ghafla tu mwenzao hakutaki, anakuondoa nyumbani, wewe umejisacrifice like miaka 8 9 umejisacrifice Umi.
Nacheka kama mazuri. Kwa vitu vingi.
So unajua sisi wanawake, yani sisi wanawake waga tunauaga ndoto zetu kwa ajili ya wanaume na familia.
Kabisa, kabisa. Na huruma ndo waga yeye natuponza.
Yani kula tano ya mbali kidogo.
Unamhurumia kumbe yeye hakuhurumie.
Yani umecheki, una huruma, unasema atanibeba, atanibeba, hatutakuwa wote, nyumba ya wote.
Una huruma, yani kila ukifikiria ni huruma unaona Yes. Tunasafiri pamoja.
What the heck?
Kumbe mnajenga nyumba mbili tofauti.
Wako yes, wako wanaume ambao wana uvumilivu na wenyewe wanatendwa na wanawake.
Lakini kuna wengine ambao hawaoni huruma. Wewe akishakuwa level fulani mmeshakaa maisha anakuona umi wewe sio level zake.
Mm. Sio level yake. Yes, anaenda kutafuta ambaye anafanana naye.
Ni kama kuna wanawake ambao wakiwa na wanaume wanaona huyu mwanaume sio level yangu, anateseka na yeye.
Mshamba.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa sasa ndio issue ndio hizo katika maisha haya.
Mm.
Kwa for now I am just healing myself.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu niliangalia hadi kwa psychotherapist, nimeenda kanisani, nimeombewa, nimeenda hadi kuwekewa visomo kwa mashehe.
Mm. Kuombewa. Mm.
Can you just imagine namna nilivyokuwa broken?
Mm. Mambo yalikuwa magumu.
Kwa sababu jamaa alikuwa ndo mtu wangu wa kwanza mzee. Kwa hiyo nilikuwa very very broken.
Okay.
Sijui unaelewa.
Mm. Mm.
Kwa sasa I'm healing slowly. Na kitu kingine ambacho kinaharibugi mahusiano, mtu hujapona.
Mm. Unaenda kuongeza, yes, mahusiano.
Unaona kupona ni kuingia kwenye mahusiano.
Kumbe unaenda kuongeza tena jeraha lingine.
Kumbe una uwezo wa kukaa peke yako, sio dhambi kabisa kuwa single.
Mm. Kabisa. Mm.
You date yourself, how you heal yourself.
Mm.
Chukua karatasi na peni, andika kitu gani na gani kimeniumiza kutoka kwa fulani niliyokuwa naye.
Mm. Mm. Mm.
Andika mema mangapi alinifanyia, andika.
Mm. Andika.
Unasema okay, namtaka simtaki.
Mm.
Okay, namtaka.
Unachagua sasa pale.
Namtaka.
Mm.
Ukiona hana respond nzuri, basi na mimi simtaki.
Mm.
Lakini hivi vibaya visababishwa na nini? Kuna vingine perhaps vingine visababisha mimi.
Mm.
So naanza kujiangalia mimi.
Mm.
Mimi na mimi nina mapungufu gani? Mimi bwana, pungufu langu la kwanza hasira.
Mm. Mm.
Mzee na hasira. Yaani na hasira mno, vibaya mno.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo sasa naangalia okay, how can I maintain my anger?
Mm.
Huyu mtu atakaye kuja akinifanyia kitu fulani. So you start to heal yourself a little bit.
Mm.
Talk to people. Talk to people.
Mm.
So randomly be choosable.
Mm.
Choose, pick ambao unaona ana hekima.
Mm.
Mfano unakuja na kufuata Umi bana, okay, sio lazima nijitaje mimi.
Mm. Mm.
Naweza kwa kujifanya kama napiga story.
Mm. Mtu mwingine.
Hey, kumbe hapo utakachoongea mimi ndo majibu yangu. Naondoka naenda kukufanyia Kwa ni bora ukae hata miaka 6 uko single lakini umekuwa full healed.
Mazoezi. Mm. Okay.
Unaona, hata ukija kuanza mahusiano mengine hayataanguka. Sisi mahusiano yanakuwa unaingia, ushaiona mtu wa Kristo saizi wanafosigi tu mtu kuolewa mara mbili. Lakini Wakristo wengi ndoa moja imeisha.
Mm.
Lakini wenzetu Waislamu wana neema kwamba waliona kabisa.
Mm. Tunaolewa ndoa zote hata 7.
Yaani viongozi wa Waislamu walisema tukiwacha watu waishi mpaka kufa watauana humu ndani.
Kabisa.
Kwa hiyo yani bora tu tumpe mtu huru atembee, aondoke aende sehemu nyingine.
Uhuru.
Kwa sasa nyinyi wenzetu mna advantage kwamba let me heal niingie.
Mm.
Sasa tatizo watu wanakuwa na hajapona.
Mm. Kaingia, kayazua.
Anamwona Bakari anamfuata. Ngoja nikaekae na Eric kidogo ataniponya.
Kamwona Eric pale yuko hapa.
Utakuwa kwa sababu una simanzi. The moment ukipona ndo ile unamwona msumbufu.
Ndo pale yes.
Yaani ananisumbua.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.